If you die, there's nothing to fear. Why? Because you'll either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. So spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run.
Hali ya huzuni imetanda kote nchini baada ya taarifa kuenea kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ameweza kuiaga dunia. Odinga hivi karibuni amekuwa kule India kupokea matibabu na the close sources zinasema aliaga dunia kutokana na heart attack. Wakenya wengi wamechukua mitandao ya kijamii na kuomboleza kiongozi huyo maarufu aliyetamba zaidi katika ulingo wa kisiasa. Naenda kukuchezea baadhi tu ya matukio ambayo tutazidi kukumbuka kumuhusiana na kiongozi huyu.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Tendawili, tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we! Vijana we!
Uhuru Kenyatta sio rais wa Kenya.
Vijana we!
For decades, one name has defined Kenya's opposition politics. Raila Amolo Odinga, a political enigma,
Tutatembea sambamba, bega kwa bega. I am the first among equals.
a freedom fighter to some, a controversial figure to others.
Let there be queues across this nation, queues of liberation.
Raila Amolo Odinga is an epitome of democracy in this country.
Usalama imezorota, gharama ya maisha imepanda.
His journey began in the struggle for multi-party democracy, facing detention under President Moi's regime. But that never broke his resolve.
Katiba ambayo mlipigania inaharibika.
In 2002, he famously declared Kibaki Tosha, a move that helped end KANU's 24-year rule.
Kwamba.
Na naibu wake walikuwa wamepata majeraha kwenye michezo. Wameingia kwenye kiwanja kama tayari tumeshafunga bao 2 kwa yai.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya.
But in 2007, a disputed election led to Kenya's darkest moment, post-election violence that claimed over 1,000 lives.
Nobody will ever be able to say who won or who lost this election.
A peace deal saw Odinga become Kenya's second prime minister. Despite multiple presidential runs, victory has always eluded him. But his impact on Kenya's democracy is undeniable.
For him to contest all the time, I think he's always driven with this resilience attributes that there is always another chance. There is always another chance, but that chance never comes.
Love him or not, Raila remains a force in Kenya's politics, a man whose story is being written.
Kuna wengine ambaye wamekufa katika hii. Mimi nimeona watu wengi marafiki wetu ambao wamekufa kwa hii struggle. Nimekaa na watu mpeleka mahakama pale, wakitoka mahakama wamechapatiwa nini hukumu ya kifo. Wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini kama mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo asanteni, asanteni, poleni sana. Nakuwa na uchungu ukikumbuka mtu tulikuwa pamoja, anakuambia kwamba mimi sitakuona tena. Anatoka pale anapeleka kule na nyongwa. Kwa hivyo saa ingine mkana sisi tunakuwa na hasira, ni sababu, kuna sababu. Wengine waandishi wa habari hawaelewi, manake wao hawajaona mambo kama yale.
Kinara huyo na kiongozi huyo shupavu ashawahi kuhudumu kama Prime Minister hapa nchini Kenya na sasa hivi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80. Atakumbukwa sana kwa kuongoza maandamano ya kupinga uchaguzi wa mwaka 2022, 2017, sorry, alipojiapisha, na vile vile 2007 kipindi ambapo kulikuwa na election violence baada ya yeye kushindwa na Mwai Kibaki. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni kiongozi aliyekuwa anaheshimiwa hapa nchini sana. Aliweza kutetea Wakenya, akaongoza maandamano ya anti-government demonstrations. Watu wengi waliweza kuiaga dunia kufuatia hali hiyo, lakini Wakenya sasa hivi wanaendelea kumuomboleza na kusema wacha Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Kiukweli Kenya imempoteza kiongozi shupavu, kiongozi aliyekuwa anapigania maslahi ya Wakenya licha kwamba alijiunga na serikali wakati huu. Basi tunatakia familia nzima na inatarajiwa kwamba mazishi yake yatakuwa yanatangazwa kwa siku 10 zijazo, yatakuwa yanaandaliwa lini. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi.